Hatimaye baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wametoa wito wa umoja miongoni mwa viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo, wakitahadharishana dhidi ya jaribio la kuwasilisha bungeni hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua. Kwa habari hizo na nyingine ni katika mseto wetu wa kaunti.
Wazee hao wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa kitaifa wa baraza hilo Daktari Njoroge wa Mugo walisema mazungumzo ndiyo njia mwafaka ya kusuluhisha masuala yoyote yanayoweza kusababisha migawanyiko miongoni mwa viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya.
In Mount Kenya, we have become an area where we impeach our leaders. Kiama Kia Ma does not condone impeachment. Kiama Kia Ma is for consensus and consultation.
Wakati huo huo, taasisi ya usimamizi wa masuala ya usambazaji bidhaa nchini Kenya imebainisha mbinu haramu za ununuzi kuwa tishio kubwa katika vita dhidi ya ufisadi, haswa katika serikali za kaunti.
Procurement is a highly politically charged environment, and everybody thinks that that's where they can make their return on their investment in the political climate. So what we are basically saying is that procurement is a chain. It does not involve just one person.
Kwingineko, zaidi ya watu 500 kutoka jamii za Ogiek na Endorois waliofurushwa kutoka eneo la Sasamwani mashariki mwa msitu wa Mau katika kaunti ya Narok sasa wanashinikiza kurejeshwa nyumbani, ikiwa ni pamoja na ardhi ya mababu zao.
Wanaua culture yetu na watoto wetu. And then mimi saa hii niko kutegemea mtu mwingine, serikali ambaye tangu initoe mwaka jana mpaka saa hii hakuna chochote nimeona msaada kwake.
Na baadhi ya vijana huko Nyahururu, kaunti ya Laikipia, wameanza mradi wa upanzi wa miti katika eneo kinamasi la Manguo karibu na mji wa Nyahururu. Mradi huo unaendana na shughuli zinazoendelea za wiki ya kimataifa ya vijana.
Si kupanda miti peke yake, program tunaweza fanya mingi, tunapanga venye tunaweza fanya clean up hapo Maina Village na Manguo, na tuna program nyingine tunasema ndio vijana wetu wakuje pamoja, tunaweza panga kuwa na seminar ya about digital tukilingana na kuendanisha na dhimu ya mwaka huu. So tunaweza panga, tuna mikakati mingi yenye tunapanga kufanya hapa Nyahururu.
Katika kaunti ya Meru, shule za upili zimehimizwa kutumia kwa pamoja vifaa vya maabara na wanafunzi wa shule za sekondari msingi katika eneo hilo ili kukabiliana na suala la uhaba wa rasilimali katika sekta ya elimu.
Now, what we are trying to do today is to show that we can set aside one day when we invite all the schools around. The same idea of the set books. So open your doors for one day for the schools around to come and use your facilities, and have a full day of training.
Hatimaye taasisi inayofadhili wanafunzi katika eneo la Gusii imetoa wito kwa wahisani kutoa msaada wa kifedha kukidhi idadi inayoongezeka ya wanafunzi wanaohitaji msaada.
The professionals, doctors, lawyers, and teachers, anyone else. Just pick one person, one student. You don't need to do three. If each one of us are able to pick 1, 2, 3, we can be able to ensure that students within our county are not lagging behind. They are not missing school because of school fees.